Karibu kwenye video yetu ya leo. Na leo tutakuwa tukiangazia kiundani nini hasa kinapelekea Simba kuwa bora michuano ya Afrika kuliko Yanga. Kupitia video hii nitakueleza namna gani ubora wa vikosi vinavyotofautiana, jinsi Simba inavyokuwa hatari katika michuano hiyo na nini hasa sababu inayopelekea ubora wao kwenye michuano hiyo kutofautiana. Hivyo kama bado hujasubscribe, ningeomba ufanye hivyo ili usipitwe na uchambuzi huu wa kiufundi, kwani hapa ndipo nyumbani mwa mambo yote ya kiufundi yanayohusiana na soka. Sasa tuje kiufundi, nini hasa kinachopelekea tofauti kubwa kati ya Simba na Yanga katika michuano ya vilabu barani Afrika? Kwanza kabisa ni ubora wa vikosi kutofautiana hasa katika ukamilifu. Nikisema ukamilifu namaanisha kwamba kikosi kuwa na wachezaji wenye ubora wa kutawala maeneo yao wanayocheza katika kila nafasi. Kwani Simba ndiyo timu iliyokamilika zaidi hasa katika safu ya ushambuliaji kuliko Yanga. Mtu anaweza kujiuliza kivipi? Majibu yake yanakuja kama ifuatavyo. Simba ina wachezaji wenye uwezo wa kutawala maeneo haya yote. Kwani katikati wana Clatous Chama ambaye ni miongoni mwa viungo wabunifu zaidi kuwahi kutokea katika ligi yetu, akiwa na wastani wa kutengeneza nafasi 5 kwa kila dakika 90. Na pembeni wana wachezaji bora zaidi ambao ni Augustine Okrah pamoja na Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Kibu Dennis, ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi maeneo hayo. Pia ni wazuri sana kukabiliana na walinzi, wana uharaka wa kupokea pasi kwenye mazingira magumu na kutoa pasi pia kwenye mazingira magumu. Pia kuna wakati huingia ndani kuungana na washambuliaji wa kati na kuacha maeneo ya pembeni yakitawaliwa na walinzi wa pembeni. Lakini kwa Yanga ni tofauti, kwani haina wachezaji wenye uwezo wa kutawala eneo la juu la kati. Kwani Faisal na Stephane Aziz Ki wote sio wazuri kwenye kutengeneza nafasi katika eneo hilo, ila ni wapigaji wazuri tu, ila pasi zao ni square, yani za kwenda pembeni kuliko kuchagua kupiga pasi mpenyezo. Pia wakicheza na wapinzani wagumu hujikuta wakiwa chini zaidi kuliko kuwa karibu na washambuliaji ili kutengeneza muunganiko wa karibu wa kushambulia kwa idadi kubwa. Pia wachezaji wa pembeni wa Yanga hupenda kukumbatia zaidi mstari kuliko kuchagua kufanya mikimbio katika mwelekeo huu. Hivyo mara nyingi mshambuliaji wa kati ambaye ni Fiston Mayele hujikuta yuko mwenyewe mbele, hivyo anashindwa kuwa hatari kabisa dhidi ya walinzi kuanzia wawili. Hivyo tofauti hii inakuwa ya kwanza inayowatofautisha Yanga na Simba. Na kama timu yako haijakamilika kwenye safu ya ushambuliaji, tegemea kuona unapata shida kupata mabao. Jambo lingine ni ubora wa eneo la kiungo. Kwenye eneo hili timu zote mbili hazijakamilika kwa asilimia zote, lakini kwa Simba inakuwa na faida kidogo, kwani wana viungo wenye kuhimili mikiki mikiki ya washambuliaji na viungo wasumbufu wa timu pinzani, hasa Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin ambao wana uwezo mkubwa wa kupokonya mipira, kuingilia michezo na kuwa na ufanisi mzuri wa kuwania mipira ya hewani. Hivyo wanapocheza michuano hii wanakuwa na faida ya kuwa na uimara wa viungo wa ulinzi. Hii ni tofauti kwa Yanga ambayo mechi zake nyingi za kimataifa barani Afrika wamekuwa wakiamini ulinzi wa Khalid Aucho ambaye alikuwa anacheza kwenye mstari mmoja na Faisal Salum mbele ya walinzi wao. Sasa hawa wote sio wakabaji wazuri, pia sio nafasi wanazopenda kucheza. Hivyo hupelekea timu kutawanyika na kuacha maeneo mengi ya kati wazi kwa timu pinzani kushambulia. Eneo la tatu ni eneo la ulinzi. Yanga bado wana shida kubwa ya eneo la ulinzi, kuanzia walinzi wa pembeni hadi walinzi wa kati. Kwani Yannick Bangala ambaye anaaminiwa kucheza katika eneo la ulinzi wa kati sio bora sana akicheza eneo hilo. Lakini kumwamini Mwamnyeto dhidi yake ndiyo kamari mbaya zaidi. Dickson Job ni beki mzuri, lakini faida ya kimo kiufundi lazima iwe mjadala, hasa ukizingatia 70% ya magoli yanayofungwa katika michuano hii kutokana na mipira ya juu, either cross au mipira ya kutenga. Mbali na hivyo pia ana makosa kadhaa. Pia hata kwenye mabeki wa pembeni wana shida, kwani kadri siku zinavyozidi kusogea Juma Shabani kiwango chake kinapungua na anashindwa kabisa kuwa na msaada kwenye mechi kubwa za Afrika. Upande wa kushoto ambapo anacheza Kibwana Shomari ambaye kiasili sio namba 3, maana yake ni kwamba hawana namba 3 mwingine. Hivyo Lomalisa na David Bryson usajili wao haujaweza kuwa na faida katika kuimarisha upande huo. Kwa Simba wao wamekuwa na utaratibu wa kutafuta mabeki wa kigeni wenye sifa zote za kiulinzi kama kuwa na uwezo mkubwa wa kwenda hewani, nguvu na kasi ya kimaamuzi, kutulia na mpira na kukwepa shinikizo, kuwa na uwezo wa kufanya tackling na kuwa na uwezo wa kuchezesha timu kutokea nyuma. Na sifa ya mwisho ikiwa ni uzoefu wa kucheza michuano mikubwa. Ndio maana katika robo fainali zote walizocheza Simba, nyuma kulikuwa na walinzi wa kigeni kama Juuko Murshid, Pascal Wawa, Joash Onyango, Henock Inonga na wazawa waliopenya katika ukuta huu ni Erasto Nyoni na Kennedy Juma pekee. Huku mabeki wa pembeni wakiendelea kuwa Shomari Kapombe kulia na Mohamed Hussein kushoto. Hivyo kukamilika kwa maeneo hayo matatu kunaifanya Simba kutawala mechi zake za CAF kuliko Yanga. Kama wewe ni mtu wa soka, bila shaka kuna kitu umejifunza. Naomba niandikie maoni yako juu ya uchambuzi huu. Pia usisahau kusubscribe. Asante.